Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
8:34.
John chapter 8, verse 34.
Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote.
Jesus answered them, Verily, verily, I say unto you, whosoever committeth sin is the servant of sin. And the servant abideth not in the house of forever, but the Son abideth ever.
Mwingine huchezea dhambi maana hujui hasara yake.
One may play around with sin because they know the loss there is in it.
Ukishadanganyika na kutenda moja,
Once you're deceived and you commit one sin,
ndugu yangu, ukijana mzee,
my brother, you're a young man, old man,
umedanganyika, pengine wewe mwongofu au mwana wa kuokoka ni hapa,
you've been deceived. Maybe you're saved. Or maybe you're a child of this salvation.
kutoka kwa haya mema hata uingie dhambini hivi,
If you get out of these good things and you go into sin like this,
kutoka hapo ni uamue.
when you get out of that place, you have to decide anew.
Unajua kwa nini?
Do you know why?
Ukisha kutenda haya umehesabiwa mtumwa.
Once you commit it, now you are counted as a slave.
Hilo neno ni kweli kabisa.
That is very true indeed.
Umetoka kwa uhuru sasa, sasa umeingia umtumwa.
You come from freedom now. Now you have become a slave.
Sasa umtumwa hutendi lako tena, hata ukapiga makofi, hiyo dhambi hiyo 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 inakuinua hapa kanisani.
Now you're a slave. You don't do anything of your own again. Even if you clap your hands here, that very sin will raise you up in this church.
Kama ni kulewa, wewe umeelewa.
If you're drinking, you find yourself drunk.
Kwa vyovyote vile unajikuta una chupa mdomoni, ukiangalia huko uongofu wenzako huko,
In any case, you find yourself with a bottle in your mouth. If you look this side, you see some It's not by your will.
si kupenda kwako, ulishikwa na dhambi na ni lazima uitimize,
You were caught by sin. And you have to fulfill it.
na huwezi kujiweka huru mwenyewe, na huwezi kujiokoa, na huwezi kujiokoa mwenyewe, na huwezi kujiokoa mwenyewe.
And you cannot set yourself free. And you cannot redeem yourself. And you cannot redeem yourself. You cannot redeem yourself.
Ni mpaka utakapokata shauri upya.
Until you decide anew.
Haleluya! Ni mpaka utakapokata shauri, ukate shauri tena kabisa
Hallelujah. Until you decide. You decide and decide completely.
kabisa.
Indeed, completely.
Dhambi yoyote ile ulio nayo hata saa hii, hata saa hii.
Any sin which you have even at this time, even at this time.
Mwingine hana mume, hana mke, lakini shetani amempa kitu ambacho anatumia.
One doesn't have a husband, doesn't have a wife, but the devil has given him something or her something that she is using. She's using it.
Mwingine hata ni mtu na mumewe na mkewe, lakini hana amani na mkewe wala na mumewe.
One has a husband and a wife, but he's not at peace with the husband or wife.
Ana kitu anatumia, na si mke, ni kitu,
There's something that he's using, not the wife, but something else.
ni kitu.
It's something else.
Shetani anaweza kukupa hata kigongo.
The devil can give you a stick.
Unacheza na shetani, yeye anaitwa shetani, na anaweza kuunda kitu chochote, kitu chochote, kitu chochote ujitimizie nacho kabisa.
You playing around with the devil? His name is the devil. And he can construct anything, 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 and fulfill your desires with it completely.
Ndiye mumeo huyu, wataka hutaki, unatenda hivyo maana umtumwa wa hicho kigongo.
That is your husband, whether you like it or not. You do that thing because you're a slave of that stick.
Umtumwa,
You're a slave.
umtumwa,
You're a slave.
umtumwa,
You're a slave.
umtumwa.
You're a slave.
Mnanikimbia, mko na mimi.
Are you running away from me? Or are you still with me?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Dunia ina Inamalizika na magonjwa ya zinaa.
This world is finishing up with venereal diseases.
Dunia, wasichana, wavulana, wamama, mtu nywele zimeondoka kabisa.
The whole world. Girls, boys, ladies, one with his hair gone completely.
Hata saa hii, hata saa hii, hata saa hii watu wanakufa kwa magonjwa ya uzinifu, si kupenda kwao.
Even at this time, even at this time, even at this time, people are dying because of the diseases of this adultery, not by their will.
Walianza kidogo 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 kidogo.
They started bit by bit and bit by bit, bit by bit, bit by bit.
Leo mtu hawezi.
Today one is unable.
Unaona, hata huwezi kulala nyumbani, huwezi kulala nyumbani, uko humu pori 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 pori, si kupenda kwako.
When you cannot sleep in your house, you cannot sleep in your house. You are in the bushes around here. It's not by your will.
Atendaye dhambi ni mtumwa wa hiyo dhambi.
One who commits sin is a slave of that sin.
Wewe mtumwa wa dhambi ipi?
Now, what type of sin are you a slave in?
Wewe mtumwa wa dhambi ipi usiku huu wa leo?
Which sin are you a slave in this night?
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine mtumwa wa kuiba tu, ana dhambi ya kuiba tu, ana dhambi ya kuiba tu, ana dhambi ya kunyang'anya watu, ana dhambi ya uongo tu.
What is a slave of stealing? There's this sin of stealing. Here's the sin of stealing. Here's this sin of robbing people. He's this sin of lies.
Ni mwongofu wa zamani, lakini ni muongo.
He's saved long time ago. But he's a liar.
Hakwambii maneno mawili bila kutia chumvi zake.
He never tells 2, 3 words without putting some more salt.
Na mtu ambaye haokoki hii dunia ni muongo.
And one who never gets saved on this earth is a liar.
Muongo haokoki.
A liar never gets saved.
Muongo ni wa shetani.
A liar belongs to the devil.
Yeye ndugu zangu,
Ah, my dear brethren.
haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mimi injili nikihubiri saa ingine nakuwa sina adabu kabisa, ili mtu atubu amuone Mungu.
When I start preaching the gospel, sometimes I become mannerless so that people may repent to seek God.
Haleluya. Maana tangu tubembeleze na kuambia mjikinge, mjibambanye, hakuna anayejibambanya, watu wanaisha.
Hallelujah. From the time I started coaxing, telling you, take care of yourselves, oh, take this and that. There's nobody taking care of himself. People are finishing up.
Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Anyone who commits sin is a slave of a sin.
Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
One who commits sin is a slave of the sin.
Lakini yuko Yesu usiku wa leo anasema yeye ni mwana,
But there is Jesus this night. He is saying, He is the Son.
akikuweka huru, huru, utakuwa huru kweli kweli.
If he puts you free, you free. You'll be really free.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuwa huru tena kweli kweli, hutakwenda dhambini tena.
You'll be completely free. You never go back to sin again.
Amen.
Amen.
Juzi nilikujua na ndugu mmoja,
One brother came to me recently.
msomi ndugu, anatoka Kenyatta.
The man is very highly educated from Kenyatta.
Hata ananiambia siku moja alivaa ile kofia ile, kofia ya degree.
He told me one day he put on that hat, the scepter, that hat of the degree.
Sasa kanaambia, sasa we Musa, wewe ukaniita pale jukwaa hata nizungumze mawili,
How so? He told me, now Moses, if you call me to the pulpit, I talk two words.
nizungumze tu maneno mawili kwa mkutano huu, siwezi kabisa.
Just two words to the multitude of people here. I cannot.
Mtu wa chuo kikuu,
This one of the university.
kwa nini siwezi tena kuangalia wale watu hivi?
Why? I can't. When I look at people like this, I cannot.
Siwezi. Nipaka nipate kalita kwanza,
I got to get a small liter first,
vilita viwili hivi.
2 liters or so.
Sasa ukaniita, naweza kusema Bwana asifiwe,
Then if you call me, I can tell them, praise the Lord.
na huko na kalita.
And he has a liter in his head.
Sasa nikupenda kwa huyo mtu, sikupenda kwake, ni mtumwa, amefungwa na kweli hawezi, maana ni mtumwa.
Now, is that that man's will? That's not his will. He's a slave. He's been bound. And surely he cannot, because he's a slave.
Maana Yesu anasema ukinionea haya maneno yangu, hata mbinguni huingii.
But Jesus is saying, if you're ashamed of my words, you cannot go into heaven.
Huingii.
You cannot go into heaven.
Maneno mengine unazungumza, lakini hili la Yesu hili la kushinda hili, hata mbinguni huingii.
Sometimes some things you talk, but this one of Jesus are defeating you, you cannot go into heaven.
Utakanwa na Yesu na malaika pia.
You'll be denied by Jesus and the angels also.
Unaonea haya neno la Mungu.
Are you ashamed of the word of God?
Lakini kwa dunia ukifika huko kwa mangoma unabingirika mpaka asubuhi.
But in the world, if you go into the drums and dances, you dance all night long.
Lakini kwa Yesu hapa,
But this, I didn't know it
maana nimetoka huko headquarter huko, sijui hata kushuhudia.
because I'd come from the headquarters. I don't know how it was to testify.
Nikaambiwa ndugu wangapi ambao wana ushuhuda?
Now I was told, how many brothers have a testimony here?
Aliye na ushuhuda inua mkono.
Who has a testimony? Raise up your hand.
Tukafanya.
I did this.
Akaambia basi ndugu ana ushuhuda.
Oh, the brother has a testimony.
Ikasimama.
Okay, I stood up.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mengine hakuna.
Some other things don't come out.
Wanangoja yale niliyotendewa.
They're praying, they're waiting for those things that were done to me.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Asifiwe tena.
May the Lord be blessed again.
Mhubiri akajua pana mashaka.
The preacher knew there are problems here.
Akanihurumia, akaniambia basi kaa ndugu.
He sympathized with me and said, sit down, brother.
Kumbe pepo ametoka hivi.
And yet, that way the devil had gone out.
Nilipokuja kwetu huku,
When I came back home,
missionary akaniambia sasa ndugu utatuimbia pambio.
the missionary said, now you sing for us one chorus.
Ikaanza kutetema.
I started trembling.
Ima nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu.
There's power, there's power, wonderful power.
Jasho.
I sweated. What?
Nikasimama hata leo.
I stood up. I'm still upright even today.
Wewe waona ni tabia yako tu.
You think it's just your habit.
Nasema ajua mimi ndugu si msemaji sana.
You say, you know, I don't speak so much.
Una pepo.
You have a devil.
Umsemaji sana kwa nini?
Why don't you speak so much?
Mtu ukamwona amepumbani nyute tu ni.
You see one who is stupefied, looking like this.
Usiku anafuata wanawake wamelala ni.
At night he goes for women who are asleep.
Huyo huyo.
That same man.
Ani mjinga vipi?
How is that fool?
Ana pepo.
He has a devil.
Hata wewe ushangae.
You'll be amazed. Now what?
Hili nalo limeshikwa na mke hivi.
So this one has been caught with another woman. Oh yes, yeah, has been seen.
Ametia mimba mtu. Kitu kimoja tu.
Just one thing.
Paulo anasema mtu akiwa ndani ya Kristo, huyo ndiye atakuwa kiumbe kipya.
Paul is saying, when one is inside Christ, that's the one who will become a new creation.
Ya kale atapita.
And the old things are gone.
Mtu asikudanganye, ati ndivyo alivyo, ndivyo alivyo vipi?
One should never deceive you that that's how he is. How is he the same way?
Ana pepo.
He has a devil.
Mimi naamini mafundisho ya mwalimu wangu missionary.
And I believe in the teachings of my teacher, the missionary.
Anasema mtu akiwa mjinga akiokoka anakuwa mwerevu.
He said, if one is a fool, if he is saved, he becomes clever.
Na kama alikuwa na makelele akiokoka anakuwa mpole.
And if he was noisy, if he is saved, he becomes polite.
Hiyo tu.
That's it.
Lakini useme hata mtu anakaa tu vile alivyo, hakuna.
Don't say one stays the way he is. There's nothing like that.
Sawa sawa.
You all right?
Kuna mabadiliko kabisa.
There must be changes. Indeed.
Aliye mwizi asiibe tena.
One who is a thief should never steal again.
Aliye muongo asidanganye tena.
One who is a liar should never lie again.
Aliye kaidi asiwe kaidi tena.
One who is stubborn should never be stubborn again.
Aliye mnyonge awe na nguvu.
One who is weak should be strong.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaona ndugu zangu,
You see, my dear brethren, one sister was married.
dada mmoja aliolewa. Hai.
Now then,
Kumbe njaa yake ni asikie ndugu anasema, Dada Mary uko wapi?
and her desire was to hear the brother saying, Sister Mary, where are you?
Watu wengine sijui nini, we kuja.
I don't know about something. What's wrong? Come here.
Ndio aseme, jamani nimepata mume.
Then she'll say, yes, I've got a real husband.
Nashukuru Mungu huyu.
I'm very grateful to God.
Akapata ndugu.
He got a brother.
Dada
Oh, sister.
Atasema siitikii kabisa.
I said, I won't reply then.
Naitwa kama naitwa na katoto.
I'm called as if I'm called by child.
Dada mpendwa.
Oh, my dear sister. A what?
Mashaka gani haya?
Now, what type of problem is this?
Dada amebarikiwa.
The sister is blessed.
Amepata miracle.
Got a woman, a man who is a miracle follower.
Yeye anataka mtu wa fimbo.
But she wants one with sticks.
Unaona maneno kama hayo, badala ya kushukuru, jamani, maombi yanafanya kazi.
You see, such things. Instead of being grateful, say, what? Okay. The prayers really work.
Nimepata kwa ndugu hata ananiita kama mwanangu kama.
I've gone to brother who is very harmless. He's calling me as my own child.
Bwana usifiwe.
Oh, praise the Lord.
Yeye anataka atolewe macho mekundu.
And she wants to see red lights.
Akaja akasema, sasa nimeokoka sasa.
She came and said, now I'm saved.
Niitwe vizuri, niitwe vipi sasa?
Whether I'm called well or not, that's all right.
Unaona?
You see?
Pengine yule ndugu alikuwa ndugu mbaya.
Maybe the brother was a very bad brother.
Sasa ametubu, mzengwa wa watu.
Now he's repented, that old man.
Sasa anaita kwa sauti ya kujua huyu ni dadangu.
Now he's calling by voice, knowing that that's my wife.
Mtu wa watu amebadilika, si kama alivyokuwa zamani.
This man has changed. It's not like he was before.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu, dhambi humfanya mtu awe mtumwa.
So my dear brethren, sin makes one to be a slave.
Mtumwa.
A slave. A slave.
Mtumwa. Utaona mtu amekonda, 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 amekonda.
You see one so lean, very lean indeed, so lean. And yet, one sister told me recently, you see me like this?
Kumbe dada moja ananiambia juzi, unaniona hivi mimi kuna jitu jishetani huja usiku.
There's a big devil that comes to me at night.
Yaani usiku likanishika, likanifanya maneno.
At night, it comes to hold me. It makes certain things on me.
Sasa kule moyoni nachangamuka.
And back hard, I get so pleased.
Usiku linakuja tena.
At night, it comes back again.
Kila nikilichangamkia linakuja tena.
Whenever I'm pleased with it, it comes back again to me.
Yeye anaona ni mtu tu
No, she thinks that's a human being.
na ni msichana, hata hajui mume yoyote, lakini usiku anapatwa na mapepo
And she's a girl. She doesn't know any man. But at night, it's followed by devils
yakifanya harusi naye.
making some weddings with her.
Aliposikia Injili akaenda kwa mhubiri akasema, ni mimi, hata mnaniona hivi nimekonda hivi, ninakonda maana ni mharusi wa mapepo.
When she had the gospel, she went to the preacher and said, it's me. You see me the way I'm so lean? I'm lean because I commit weddings with devils at night.
Akapona.
She got healed.
Ni mimi Musa tu ninazungumza hayo, wengine wasema sijui mnapenda.
It's me, Moses, who talks about this thing. The other people don't talk. I don't know whether you like them.
Wengine wanasema Mungu mwenyewe atawaambia.
Some say God himself will tell them.
Na mimi Isaya ananiambia, waambie watu wangu dhambi yao na makosa yao.
And my book of Isaiah tells me, tell my people their sin and their transgression.
Ndio mimi nawaambia, natii unabii wa Isaya, wahubirie watu wangu makosa yao.
That's what I'm telling you. And I'm obeying the prophecy of Isaiah. Preach to my people their transgression.
Unamwona mwingine hata ni msichana hataki kuolewa,
There's one who is a girl but not doesn't want to get married.
hata kaandikwa barua nasema nani?
Even if she's written, she says, who?
Mimi nangoja wangu.
I'm waiting for my own.
Kumbe ana shetani wake.
But yet she has her own devil.
Sasa ukimuoa, unaoa mke aliye na mumewe tayari.
And if you marry her, you marry a woman who has a husband already.
Mumewe ni shetani.
Her husband is a devil.
Dada wa namna hii akienda hali za kike, anaenda zile za kimungu na zile za shetani wake.
Any sister of this type, if she gets her period, she goes to the godly ones and those ones of the her devil.
Hata mwisho anaweza kupitisha siku, miezi, akakaa kama mtu ana mimba.
Finally, she can go beyond the day. She'll stay as if she is pregnant.
Ana mimba ya shetani wake.
Or she has the pregnancy of her devil.
Ana mimba ya shetani.
She has the womb of a devil.
Tena muona ana mimba kabisa, lakini ya mademon.
And you find having a real womb, but is of demons.
Mpaka atakapokubali yeye mwenyewe yule demon atoke, alafu atapata mimba ya mumewe.
She has to agree it herself, the demon to get out of her. And then she gets the womb of her husband.
Mungu hawezi kutia mimba mbili za watu wawili,
God cannot make one have two pregnancies, another one who is not known.
za mtu mwingine ambaye hajulikani. Iko maneno hawa watu hawako yako hapa.
There's so many things of these people who are here.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee tena ndugu.
Refresh again, brother.
Ukitambua dhambi, hata ukifahamu mimi ni mdhambi, ndipo utawekwa huru tena kweli kweli.
You recognize your sin. If you recognize the sin, and if you know that I'm a sinner, that's how you'll be set free. And very much indeed.
Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa. Basi mwana akikuweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Jesus answered them, Verily, verily, I say unto you, whosoever committeth sin is the servant of sin. And the servant abideth not in the house forever, but the Son abideth. If the Son therefore shall make you free, ye shall be free indeed.
Dada mmoja
One sister,
alikuwa hapa hapa wa hapa hapa,
she belongs to this place and she was here.
akizaa watoto ni kaburini tu, akizaa watoto ni kaburini tu, akizaa watoto ni kaburini tu.
When she gives birth, she buries the children. If she gives birth, the children die. Anytime the child is born, it goes to the grave.
Missionary akamwambia, mbona we dada una ishara ya shetani?
The missionary told her, why do you have a sign of the devil?
Hii ishara ya shetani imesimama kwa nini?
Why is that sign of the devil with you?
Na ishara ya Mungu alikuja kuokoe, akupumzishe, ulee watoto.
The sign of God, he came to save you and give you rest and bring up your children.
Una dhambi wewe,
You have a sin.
tafuta, una dhambi.
Now look around. You have a sin.
Akatafuta, akatafuta, akaenda kwa mnyambo, anaambiwa hivi hivi.
She searched. She searched. When she goes to Munyambo, she told the same thing.
Wahubiri wawili wamesimama tu.
Two preachers had stood up.
Yule dada alikubali.
The sister agreed.
Mwisho aliletewa maneno, akakumbushwa yote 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 ambayo ishara ya shetani imesimama.
Finally, certain words were brought to her. She was reminded of all the things which make the sign of the devil stand with her.
Yule dada alipona, leo anazaa watoto wakiishi.
The sister got healed. Today she's giving birth to children and they stay alive.
Tusihangaishwe hangaishwe haraka haraka
Don't be disturbed so quickly and in a hurry.
haraka haraka.
So much in a hurry.
Mtu wa Mungu ungoja, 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 ungoja na kutafuta na kusikiza.
Man of God waits. He waits. He waits. He waits and search and listen.
Kama yule dada alisema juzi, akasema nimemsikiza sana mchungaji,
Like that sister who said recently. She said, I've listened so much to the pastor.
na alipofundisha tena nikamsikiza sana.
And when he taught again, I listened to him very much.
Kwa kusikiza sana akapata sana kuelewa sana na kufahamu sana, mwisho akawekwa huru.
By listening so much, he got so much, understanding so much, and knowing so much. Finally, she was set free.
Wewe ukija kanisani unasikiza sana.
When you come to church, you listen so much.
Amen.
Amen.
Akaambiwa, mbona ishara ulio nayo ni ya shetani?
So now, why do you have the sign of a devil?
Na ishara ni ya shetani, wewe unaita ya Mungu.
And the signs of a devil, and you call it of God.
Haitaondoka mpaka na wewe uungana mhubiri kwamba ishara hii kweli ni ya shetani,
It will never leave you until you unite with the preacher and say, this sign is of a devil.
ndipo utapona.
Then you get healed.
Haya, mwingine ulikuwa mzinifu, upishi wanawake, mpaka ukashikwa na magonjwa huko.
Now you are very real, real fornicator. You don't let go of any woman at all until you are infected by diseases there.
Leo umeombewa, umepona,
You have been prayed for, you are healed.
wanaume wenzako huwataki.
And you don't want the other man, your fellow man.
Mahali palipo wadada ndio nao unakaa hapo.
Where are their sisters? That's where you sit down. Oh, yes, oh, yes, and yes, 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 and pat them.
Sasa ulitubu dhambi kivipi?
Now, how did you repent your sin? Huh?
Si ukitubu dhambi hii niliipata hapa kwa wanawake hapa.
If you repent your sin, I got this disease from these women.
Sasa jitenge, jilinde nao.
Now, separate yourself. Beware of them.
Si kama uwe na uadui nao, lakini sasa jilinde.
Don't have any enmity with them. But take care of yourself.
Jilinde kama yule Elisha alikuwa akipita tu, akipita tu, akipita tu, akipita tu, hana ingii vijumba vijumba vya dada.
Take care of yourself. The way Elisha was just passing, just passing, just passing, just passing. He didn't go into houses of sisters.
Mwisho akaitwa mtakatifu wa Mungu.
Finally, she was called the holy, he was called the holy man of God.
Umetubu dhambi ya tamaa na mizaa na wadada,
You've repented this sin of lust. And you sit joking with sisters,
mizaa na wanaume.
sit joking with men.
Sasa ulitubu lipi?
Now, which one did you repent then?
Si ukitubu unageuka,
If you repent, you must change.
unaacha hizo njia, unaacha huo mwenendo, unaacha hiyo misemo, unakimbia mbali, unajiepusha.
You forsake those ways. You forsake that manner of life. You forsake that manner of saying. You go away from them. And you escape and keep yourself aside.
Aliyezaliwa na Mungu hujilinda.
One was born by God, takes care of himself.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Mmoja alisema ameokoka, sema sasa nimepata nguvu, naenda kumhubiri mzinifu wangu.
One said, if you saved, say now I've got strength. I'm going to preach to my prostitute, my fornicator.
Hodi, ni nani?
Knocking. Who are you?
Ni mimi Samueli.
It's me, Samuel.
Oh, nilisikia umeokoka.
I said, okay, okay. I heard that you are saved.
Njoo, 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 njoo nieleze kuokoka kwako na mimi nami niokoke na.
Oh, come in, come in, come in. Come in and come. Come and tell me about your salvation so that I can get saved.
Ingia huku rumuni huku na mimi nami niokoke.
Come into my room, come, come, come. So that I can be saved. Oh, yes.
Kuokoka ni nini?
What is salvation?
Kuokoka ni nini?
What is salvation? Eh?
Akalazwa.
And he was left to lie down.
Ndugu anarudi sasa.
The brother comes back now.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Asifiwe.
No, he's not praised.
Kwa nini?
Why?
Aliyekwambia ndio ukahubiri wazinzi wako ni nani?
Who told you to go and preach to a fornicators?
Na chuo chasema usiende pepo.
And the book says don't go to the devils.
Kuweni werevu ndugu zangu.
You must be clever, my dear brethren.
Kuweni werevu.
Be clever.
Amen.
Amen.
Kuweni werevu.
Be clever.
Werevu kabisa.
Very clever indeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuweni werevu.
Should be clever.
Mupeleke mtu mwingine aende akaokoke.
Send somebody to her to saved.
Lakini si wewe sema na uhubiri msinifu wako wewe.
It's not for you to say, I'm going to my girlfriend and preach to her.
Humuwezi.
You cannot do anything about her.
Huo unaendea mashetani.
That way you're going to the devils.
Amen.
Amen.
Sasa turudi pale
Now let's go back right there.
ili twende tukaombe usiku wa leo.
For us to go and pray this night.
Je, umutumwa kwa lipi?
Now, in which thing are you a slave?
Umutumwa kwa lipi?
In which are you a slave?
Hata wewe mwenyewe unajua.
You know it yourself.
Pale nimeokoka pale.
I'm saved there.
Na lile niliokoka.
And with that one I'm saved.
Lakini mimi ningali mtumwa kwa kitu fulani.
But there, I'm still a slave in something.
Ni mtumwa kwa neno fulani.
I'm a slave in a certain condition.
Mwingine ni nyele, mwingine ni meno, mwingine ni amatiti, mwingine dada mwingine ambia, mimi nikiona ndugu ambaye ana kitambi
One is the hair, one is the teeth, one is this breast. One sister told me, when I see a brother with a tummy,
nasema huyu ndiye mume mzuri mimi.
I say, this is a good husband.
Naambia dada, hata wengine wana minyoo, wewe unasema na
And I told her, sister, some have worms and who say they are good husbands. Huh?
Hao wengine wanaambia, mimi napenda matiti mimi.
Some tell me, I like seeing this breast.
Oh, hai.
I see. Okay.
Mtu ni mgonjwa.
One is sick.
Kifua kimejaa hadi mgonjwa.
The breast is filled up. Chest is filled up.
Wewe unasema unapenda matiti na ni majipu matupu.
He's sick. I do say one the breast. And they're all boils in there.
Pendeni Mungu ndugu zangu.
Please love God, my dear brethren.
Mumeitwa mpende Mungu kabisa.
You are called to love God. Indeed.
Amen.
Amen.
Unaona, ndivyo chuo chasema kila mtu hujaribiwa na tamaa yake.
You see, that's what the book says. One is tried by her own lust.
Kila mtu huvutwa na tamaa zake.
One is attracted by his own lust.
Ukivutwa, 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 haya tambua hilo leo.
Once you're attracted and attracted and attracted and attracted. Now you should know that one today.
Utumwa wako uko wapi?
That's where your slavery is.
Na Mungu atakuweka huru.
And God will set you free.
Wewe unatembea humu uko huru.
Then you move around here freely.
Amen.
Amen.
Mimi niko huru na nyinyi.
I'm always free with you.
Nasikia amani na wadada wote hapa, ndugu wote.
And I feel very peaceful with all the sisters and all the brothers around here.
Sina wasiwasi.
I'm not worried.
Na mama watoto wangu mzuri mwenyewe.
I've got my very beautiful wife at home.
Tunazeeka wenyewe, vinyele vyetu vyeupe.
We are aging together with a gray hair now.
Amen.
Amen.
Tuna amani, tuna umoja.
We have peace. We have unity.
Tukiwa neno limekoseka tunakaa.
If anything has gone wrong, we sit down.
Tunazungumuza.
We discuss it.
Hata hatuna haja tuite mhubiri.
We don't have to call a preacher.
Tutatoa na pepo wenyewe.
We shall take our own devils out.
Tunakuja kanisani tunapiga makofi.
We come to the church and clap our hands.
Limetushinda ndio tunaita wahubiri.
If it has defeated us, we shall call a preacher.
Lakini vingine vingine tunatengeza wenyewe.
Certain small things, we take care of them ourselves.
Na Mungu anatusikia.
And God hears us.
Amen.
Amen.
Lakini utumwa, ndugu zangu, utumwa wowote unaletwa na dhambi.
But slavery, my dear brethren, any type of slavery is brought by sin.
Wenzako wana umoja, wewe huwezi.
When your colleagues have unity, you cannot make it.
Sikupenda kwako, una dhambi isiyotaka umoja.
It's not by your will. You have a sin which doesn't need this unity.
Umtumwa.
You're a slave.
Umtumwa.
You're a slave.
Lakini ukipenda usiku wa leo utakanyagwa utumwa.
But if you want, this night, that slavery will be stepped on.
Uone unaungana na wenzako kabisa kabisa kabisa.
You find yourself joining the others also.
Umoja kabisa kabisa.
You become one.
Tena mkutano utoke hapa unasikia umoja na kufanya yote ya umoja.
And when you leave this crusade, you feel the unity and doing all those things of the unity.
Huna utumwa.
You don't have any slavery with you.
Ni kupenda wa ndugu, hata huna hila, unasikia kupenda.
If it is loving brothers, you are not cunning. You feel like loving them.
Usiyependa unatengeneza.
If you don't love that, then make good of it.
Unasikia kuyatengeneza.
You feel like making good of them.
Unasikia kuyavunja yote.
You feel like breaking them all.
Unasikia uhuru na wenzako.
You feel that freedom with your colleagues and companions.
Hii ndio Mungu amekuitia ndugu zangu.
This is what God has called you for, my dear brother.
Amen.
Amen.
Utumwa, utumwa.
Slavery. Slavery.
Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
One who commits sin is a slave of the sin.
Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
One who commits the sin is a slave of the sin.
Usidanganyike hata utatenda dhambi halafu usikie amani, usikie furaha, usikie hata ndio unaimba.
Don't be deceived that you commit sin and you don't feel peace and joy. Then feel that you're singing, huh?
Wapi? Wapi?
You cannot.
Utafanya kujifanya fanya tu, lakini sivyo ulivyo.
You just pretend, but that's not how you are.
Huko ndani mtumwa.
Inside you, you're a slave.
Amen.
Amen.
Ndio Mungu haangalii nje, anaangalia kule ndani kule.
Then God doesn't look at your outside. He looks right inside.
Kule ndani umefungwa kabisa.
Inside you, you're a real slave.
Hata ukataka mema hupati.
Even if you want good things, you don't get them.
Hata ukataka kuendea mazuri huwezi.
If you want to go toward good things, you cannot.
Unaenda mahali ambapo si kwa kwenda wewe unaenda.
You go to a place where you should not go, and you go there.
Unashiriki maneno ambayo si ya kushiriki unaenda.
You partake in things you should not partake in, you go there.
Siku moja ndugu zangu,
One day, my dear brethren,
hata nasikitika sana.
I'm very sorry indeed.
Ni mzee wa kanisa.
I was an elder of the church.
Mzee wa kanisa.
An elder of the church.
Naongoza watu pale na pale na pale.
I was guiding people here and there and there.
Nimeshikwa na shida.
Then I had a problem.
Sina chochote.
I didn't have anything.
Nikaenda kusalimia shemeji yangu huko.
Then I went to visit my brother-in-law up there.
Huko nchi inaitwa Mlunguni huko.
In another land or country called Mulunguni.
Ameniita vizuri.
He had called me very well.
Akasema njoo, njoo shemegi.
He said, come, come, my brother-in-law.
Kuna ng'ombe
You have a cow here.
ya mjomba wako.
You have a cow of your uncle here.
Haya, mjomba wako ameolewa.
Okay, your uncle is married.
Sasa kuna ng'ombe na uje upate ng'ombe yako.
There's a cow here, come and get it.
Nenda fuata ng'ombe yangu ngani uze nipate unga nga.
I went for my cow to sell to get some flour at least.
Anaambia haya ng'ombe iko, lakini ni huyo msichana umutemee mate.
They told me the cow is there, but you've got to spit on this girl. What?
Nimtemee mate vipi?
How do I spit on her?
Useme uchungu wako wote.
You will say, whatever bitterness you have, the whole of it.
Ndio hiyo ng'ombe uchukue.
Then you take that cow.
Haya yote nayapata kwa nini?
Now, why do I get all these things?
Mungu akanilinda sikutemea mate mtu na sikuchukua hiyo ng'ombe.
God protected me. I didn't spit on anyone. I didn't take the cow either.
Pengine wewe mtumwa wa mambo hayo.
Maybe you're a slave of those things.
Hata leo wafanya mengi ya kinyume cha kweli.
Even today. You do so many things against the truth because you're a slave.
Maana mtumwa. Ukiwa mtumwa, mtumwa wa tabia za asili.
Once you're a slave, a slave of the original habit,
Mtumwa wa tabia za kikweli.
a slave of your own habits at home, you are a real slave.
Umongofu kweli. Juzi wa ndugu anaambia, unasema
Recently the brothers told me, they said,
ikiwa tunapima nyumba hivi, hii ni nyumba tunaipima,
if you're measuring a house like this, we're measuring this house that far, we don't talk, we don't talk there.
hatuongei hapo, hatuongei tunapima nyumba hapa, hakuna kuongea
We measure the house, but we don't talk there.
mpaka tukimaliza.
When we finish, then we start saying, praise the Lord, we finish the work,
Ndio sasa tunasema Bwana asifiwe, tumemaliza kazi, hatumeokoka.
and we are saved.
Lakini tunapata mambo ya babu zetu.
But we follow these affairs of our grandfathers who measured their houses without talking.
Walipima nyumba alikuwa hawaongei. Ni sawa sawa, si sawa?
Isn't it so?
Mmoja anasema ni sawa.
One has said it's all right. It's so.
Unaona?
You see?
Ni kwa nini?
Why is it so?
Maana ni tabia tena ya asili, inaaminika hata kuliko hili la Mungu.
Because it's a habit. A very original one. It's believed more than this word of God.
Na hili ni hili mambo haya yavunjike ni mpaka Ukristo Yesu aingie hapa ndipo kikale kiende,
And for you, if things may be demolished, Christ Jesus is coming before the old set goes.
uweze kufanya mapya.
You can, so that you can do the new things.
Kwa akili zako huwezi kabisa,
You cannot do these things with your own brains and understanding.
mpaka Yesu aingie hapa ndipo neno jipya lifanyike, ndio utajulikana wewe ni Mkristo.
Jesus has come in there. Then the new thing will be done. Then will be known you are a Christian.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Je, ndugu yangu, huu utumwa unaletwa na dhambi.
My dear brother, this slavery, the slavery is brought about by sin.
Unaletwa na dhambi.
Brought about by sin.
Ni mtu mweupe, ni mtu mweusi, ni tajiri, ni masikini, ni mtu yote.
He's a white man, he's a black man, rich, he is poor, any type of man.
Ukishashiriki dhambi au kutenda mbele za Mungu unaitwa mtumwa wa hiyo dhambi
Once you commit sin, before God you become a slave of that sin.
mpaka utakapokubali Yesu mwana wa Mungu,
And you'll accept that Jesus, the Son of God, you'll be set free.
utawekwa huru. Kama mnywaji utawekwa huru, umvutaji utawekwa huru, mwenye kupiga watu utawekwa huru, huna amani na watu utawekwa huru, huna amani na mkeo utawekwa huru, huna amani na mumeo utawekwa huru, huna umoja na wenzako utawekwa huru, utawekwa huru.
If you are drunkard, you'll be set free. If you smoke, you'll be set free. If you beat people, you'll be set free. If you don't have peace with people, you'll be set free. You have no peace with your wife, you'll be set free. You have no peace with your husband, you'll be set free. You have no unity with the other people, you'll be set free. You'll be set free.
Amen.
Amen.
Hutoi chako utawekwa huru, umugumu na kutoa utawekwa huru, umugumu na kushiriki kazi za Mungu utawekwa huru.
You don't give out anything of yours, you'll be set free. You are so mean, but you'll be set free. You are so mean, you don't partake in the work of God, you'll be set free.
Na ndugu mmoja hapa kwetu,
I have one brother at our home,
siku atafanya kazi, njia yake ni hii, anapita, Bwana asifiwe, aende hivi, akikaa kidogo tena arudi na hapa tena.
and on day when people are working, this is his rod. He passes and says, praise the Lord. He goes that side. When he sits down a little bit, he comes back by the same way.
Naambia huyo ndugu ana nini?
And I said, what's wrong with this brother?
Huyo ndugu ana utumwa huyu, ana utumwa.
This brother has a slavery, some slavery. He has some slavery.
Na siku akikubali, Mungu atamweka huru, na mtamsikia akizungumza maneno ya ajabu
And the day he will agree, God will set him free. And you'll hear him talking very wonderful things
jinsi ya utumwa alio nao.
about the slavery he has.
Mbona mwongofu kesho mtaifa?
Why is it that you are saved today, tomorrow you are a Gentile?
Kwani nilikupenda kwako?
Is that how you are?
Leo mwongofu, kesho mtaifa.
Today you are saved, tomorrow you are a Gentile.
Leo una umoja, kesho huna umoja.
Today you have unity, tomorrow you don't have it.
Leo una upendo, kesho huna upendo.
Today you have love, tomorrow you don't have love.
Leo una amani, kesho huna amani.
Today you have peace, tomorrow you don't have peace.
Si kupenda kwako, kuna utumwa fulani maishani mwako wa dhambi.
It's not by your will. There's some sort of slavery inside you of sin.
Na hivi tunavyozungumza, Mungu amekuonyesha kitambo, anangoja tu upanue kinywa chako na utafunguka vya ajabu usiku huu.
And the way I'm talking now, God has shown you long time ago. He's waiting for you to open your mouth. I will be set free very wonderfully this night.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Wewe utaona katoto kadogo kenyewe namna
You see a very small kid.
hakataki Yesu.
She doesn't want Jesus.
Wazazi wake ni uongofu, lakini hako hakataki, hakataki, hakataki.
His parents are saved. But it doesn't want. It doesn't want. It doesn't want.
Kijana mmoja
One young man
alisikia Injili akasema,
heard the gospel and said,
leo
today
nimekuja kuokoka.
I've come to get saved.
Kwa nini?
Why?
Asema nina maneno karibu matano haya.
He said, I have about five words.
Mtoto wa mhubiri asema nina maneno karibu matano, na Mungu amenionyesha hayo maneno ni hatari mbele ya maisha yangu.
He's the child of a preacher. He said, I have about 5 words. And God has showed me those words. They're very dangerous in my life.
Nilipo
Which ones are they?
asema mimi baba akitoka kuhubiri
She said, if my father comes from preaching,
natia mkono magotini huko, najua hamkosi soda mule, natoa.
I put my hands in his coat. I know there must be a soda in there. I take it out.
Alafu nikiulizwa nasema nani?
I don't know when I'm asked, I say, who?
Mimi sina tabia kama hiyo.
I don't have that type of habit.
Mwanzo mimi nilikuwa niko huko,
In fact, I was very far away from here.
ni mwizi na timu yangu.
I'm a thief, and I've got my team.
Tangu huyo kijana akiri hayo maneno, aliwekwa huru, ana amani, ni mzima kabisa.
From that young man confessed those words. He was set free. He has peace. He's quite all right now.
Unajua mkuu wa mtumwa, hata kule kusema wewe unamhubiri umweleze haya yaliyo ndani mwako haya, huwezi, maana mtumwa.
Do you know when you are a slave, you're saying, I'm going to serve preacher, to inform what you have inside you, you cannot, because you're a slave.
Mtumwa hana lake.
A slave doesn't have anything of his own.
Mtumwa.
A slave.
Siku moja nilitiwa pale Shimo la Tewa.
One day I was put in jail at Shimo La Tewa.
Ukitaka kwenda haja ndogo mpaka muone afande.
If you want to go and urinate, you would go to see the warder.
Afande,
Sir,
nataka niende haja ndogo.
I want to go and relieve myself.
Haya, enda.
Okay, you go.
Ukitoka huko tena kuja sema nimefika afande.
You come out from that place. I say, come back, sir. Come back, sir.
Sawa sawa, haya, haya, enda kwa.
It's okay. Go sit down there.
Kila kitu huna chako, huna chako.
Everything you do, you don't have anything of your own. You have nothing of your own.
Umetoka kufyeka fyeka kidogo hapa.
Come from clearing the bush around there.
Kama mwatano na simameni hapa.
If there are five of you, stand up here.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Saa zote.
All the time.
Tena mkifika huko huko jela nako Tena muhesabiwe tena.
And you go inside, you are counted again.
Hamuna lenu, lilenu ni kuitikia.
You have anything of your own. You are just answering.
Simama, keti.
Stand up, sit down.
Simama, kaba, kwenda, maana huna lako.
Stand up, squat. All the time, you have nothing of your own.
Ndio ulivyo mtu anayetenda dhambi.
That's how it is with one who commits sin.
Huwezi kuiongoza dhambi wewe.
You can never guide sin. You can never lead it.
Huwezi kuifundisha dhambi wewe.
You can never teach sin.
Ni dhambi inakuongoza hiyo kule itakako.
It's the sin that leads you to wherever it wants you to go.
Je, mtakubali mwekwe huru ndugu zangu?
Will you agree to be set free, my dear brethren, tonight?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Mwingine hana uhuru na mumewe jamani.
One is not free with her own husband.
Tangu aolewe hana uhuru na mumewe kabisa.
Oh, dear. From the time she got married, she has no freedom with her husband.
Hana uhuru.
She's not free.
Ni mtumwa wa dhambi.
She's a slave of that sin.
Hana uhuru na mumewe.
She's not free with her husband.
Hata akisikia leo ndio anakuja, moyo ni
When she hears that he is coming in today, she starts trembling. Oh, he's coming back to bring problems to me.
yuwaja huyo wa mashaka huyo. Yuwaja.
He's coming. He's coming.
Yuwaja, najua leo hakulaliki.
I know today nobody will sleep here.
Akiondoka mtu huyu ndio nasikia amani.
If this man leaves, I feel lots of peace.
Lakini akija tu, haya baba yenu yuwaja jamani,
But when he comes in, oh, your father's coming, your father's coming.
huwa kuna uhuru hapo?
Is there freedom?
Huwa kuna uhuru.
There's no freedom there.
Huna uhuru na mumeo, huna uhuru na mkeo, huna uhuru.
You're not free with your husband. You're not free with your wife. You are not free.
Ni siku ya kuwekwa huru.
It's a day to be set free.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu tusimame ndugu zangu.
Let us stand up, my dear brethren.
Ukiwa uko hapa na hujapokea hata sala ya toba,
If you are here but you haven't received that prayer of repentance, give some room out there.
wekeni nafasi hizi njia zote hizi
All these paths here.
za wale ambao ni watumwa,
For those who are slaves,
ni watumwa
who are slaves.
huko huko huko,
Back there, back there, back there.
ambao hawajaokoka kabisa,
Those who have not received salvation at all.
wapeni nafasi huko.
Give them room up there.
Pengine umekuja na mtu wako, umemwambia twende tukale sikukuu, na ni mtumwa.
Maybe you come with a relative. One of your friends told him, go, let's go. Let's go and get some festival there. And he's a slave.
Wako humu humu humu.
They ain't here.
Mungu hapendi urudi mtaifa hata kidogo.
God doesn't want you to go back as a Gentile still. Not at all.
Wazee wasumbua kidogo, fanyeni kama mnarudi nyuma kidogo, kuna maneno hapo.
I'll disturb a little bit, old man. Let's go back a little bit. There are certain things we want to do here.
Ding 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 ding. Ya Yesu. Wale ambao hawajaombewa kabisa wokovu
Those who have never received salvation,
ni wageni, siwe wa zamani, wale ambao ni wageni, ambao ni ajeni, kama tangu kuokoka.
those who are new here, those who are new here, they want to be saved.
Wale ambao wako humu,
Those who are inside here,
hata kama mko huko nje, maana naona nafasi haitatosha,
even if you're outside there, but there is enough room outside here. No, the room is not enough.
nitawaombea mkiwa huko huko mmesimama,
I'll pray for you while you are standing outside there.
mkiwa mko huko juu, mkiwa huko huko chini, hata kama uko huko barabarani, pokea hili ombi kwa imani.
While you're standing up there, if you're down there, even if you're out on the road, receive this prayer by faith.
Chukua hilo ombi kwa imani, usikitike moyoni vile umekuwa mtumwa wa dhambi miaka mingi.
Take the prayer by faith. Be sorrowful in your heart that you become a slave of sin for so many years.
Ungetoka duniani ungepotea.
If you die today, you will perish.
Na mwana wa Mungu alikuja ili akuweke huru.
And the Son of God came to set you free.
Akuweke huru na yapi?
To set you free from what?
Usiwe mtumwa wa dhambi tena, uwe mtumwa wa kutumikia Mungu.
There should not be a slave of sin anymore. Be a slave who serves God from this night.
Tangu usiku wa leo upokee utumwa wa kutumikia Mungu, si utumwa wa kutumikia dhambi wala kutumikia Mungu.
As you take away the slavery, you become a slave of God, serving God but not sin, but one who serves God.
Kwa hivyo mfunge macho mahali pote mlipo
Close your eyes wherever you are
na uchukue hili ombi la imani.
and take this prayer of faith.
E Baba wa mbinguni, tuko chini ya nyayo zako jioni ya leo. Sisi watoto wako Bwana,
Sisi watoto wako Bwana,
tumesikia neno lako
tumesikia neno lako
na tumesadiki
na tumesadiki
na tumekubali Bwana
na tumekubali Bwana
kwamba tuwenye dhambi
kwamba tuwenye dhambi
ndiyo tuko mbele yako Baba,
ndiyo tuko mbele yako Baba, mwana wa Mungu
mwana wa Mungu uliyekuja kuokoa
uliyekuja kuokoa wenye dhambi,
wenye dhambi, ndiyo tumekubali Baba.
ndiyo tumekubali Baba.
Ingia maishani mwetu saa hii,
Ingia maishani mwetu saa hii,
utusamehe e Bwana
utusamehe e Bwana
maovu yetu yote
maovu yetu yote
na dhambi zote zetu,
na dhambi zote zetu,
utusafishe na damu yako.
utusafishe na damu yako.
Hivi sasa Bwana,
Hivi sasa Bwana,
utupe uwezo
utupe uwezo
tuwe watoto wako tangu leo,
tuwe watoto wako tangu leo,
tukufate kwa imani yako.
tukufuate kwa imani yako.
E Bwana, asante, asante vile umetupokea Bwana.
E Bwana, asante, asante vile umetupokea Bwana.
Tunashukuru Baba wa mbinguni,
Tunashukuru Baba mbinguni,
tukiamini kwa imani
tukiamini kwa imani umetusikia Bwana
umetusikia Bwana na umetupokea Bwana, na utatusaidia tangu leo
na umetupokea Bwana na umetusaidia tangu leo
kukufata wewe
kukufuata wewe
maisha yetu yote Baba.
maisha yetu yote Bwana.
Tunaomba hayo ni katika jina la Yesu
Tunaomba hayo ni katika jina la Yesu
Mwokozi wetu.
Mwokozi wetu. Amen.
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 Sasa basi, sasa basi, sasa basi, ukiwa na ugonjwa wowote,
Now then, now then, now then, if you have any disease at all,
umeombewa juzi na ukaombewa tena,
you were prayed the other day, you were prayed up for again,
leo ni siku nyingine hii.
this day is a different day.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu amekutembelea kwa njia ya kukiri wewe mwenyewe kwa kinywa chako,
Jesus will visit you by the way of confessing yourself with your own mouth.
na amesema akisamehe maovu na dhambi,
And he says he forgives the iniquities and sin,
uponyaji ni wako.
the healing is yours.
Kuwa na hakika uponyaji ni wako.
Surely the healing becomes yours.
Hata ambapo hapajapona patapona usiku wa leo.
Whatever is not yet healed, will be healed this night.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe na hakika.
You should be very sure.
Imani ni kuwa na hakika.
Faith is to be sure.
Ni kuwa na hakika kwamba umekuja mbele za Mungu na ukiamini atafanya jambo jipya.
You should be sure. And come before God. And if you believe, He'll do a new thing.
Atafanya muujiza.
He'll do a miracle.
Haleluya.
Hallelujah.
Funge macho hivyo, nami nitawaombea wapendwa.
Close our eyes that way. And I'll pray for you, dear brothers, brethren.
Si magonjwa peke yake, si magonjwa peke yake, utapona mengi.
Not diseases alone. Not disease alone. You'll be healed of so many things.
Weka mkono wako kila tatizo, kila haja ya moyo wako usiku huu.
Put your hands together in every problem. Whatever desire of your heart this night.
Ni siku mama yetu, mama wa kumzaa Bwana Yesu, anatafuta mahala ni wapi.
It's a day our mother, the mother who gave birth to our Lord Jesus, is searching a place where, hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya. Mimi nitaomba, nyinyi nyamazeni.
I'll pray and you keep quiet, silent.
Baba wa mbinguni, niko chini nyayo zako. Wewe ni Mungu uliye karibu, wewe ni Mungu ambaye huko mbali. Hivi Bwana, macho yako yameona kila tatizo la umati huu usiku huu. Baba, ninaomba rehema zako za uwezo, maana wewe ni Mungu ufanyaye maajabu mbinguni na duniani katika wanadamu, na kuja kinyume cha kila shida iliyo juu ya mili hii saa hii, nikiamuru kila ugonjwa ulio juu ya mili hii, kila pigo lililo juu ya kichwa, miguu, tumbo, katika jina Bwana Yesu, katika jina Bwana Yesu, katika jina Bwana Yesu, katika jina Bwana Yesu. Enyi mapepo wa maradhi mbalimbali, ninawaamuru katika jina la Bwana Yesu, mutoke sasa, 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 katika jina, katika jina, katika jina Bwana Yesu. Tokeni, tokeni mapepo wa uzinifu, mapepo mnaozini na waume na wasiku, usiku usiku, mapepo ambao mnakuja kwa ndoto, mapepo ambao mnakuja kwa ndoto za uzinifu usiku usiku, ni kinyume chenu. Tokeni, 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 tokeni. Mapepo mnayotia mimba za uongo, mapepo mnaoleta mapenzi ya uongo kwa wandugu na kwa wadada, ni kinyume chenu. Wawacheni kundi hili liwe huru. Usiku huu ni usiku wa uhuru wao. Mapepo wa mapenzi ya uongo ambao umetoa masango, ambao umeharibu vizazi, katika Bwana Yesu tokeni, katika Bwana Yesu tokeni, katika Bwana Yesu tokeni. Mapepo waongo, mapenzi ya uongo, furaha za uongo, mimba za uongo, tokeni, tokeni. Harusi za uongo, mapepo tokeni kwa jina la Yesu. Mmedanganya wandugu siku nyingi, mmedanganya wadada siku nyingi, mkiwafanya watumwa. Hivi tokeni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana Yesu. Ti, ti, ti na mwende, ti na mwende. Mapepo mmeleta vidonda matumboni, mmeleta vidonda sirini, mmeleta uvimbe kwa uzinifu wenu wa usiku, kwa uzinifu wenu wa mapenzi ya uongo. Mmefanya watumwa na magonjwa yenu tokeni, na maradhi yenu tokeni, na udhaifu wenu tokeni, na mateso yenu tokeni, na umasikini wenu tokeni, kuvunja amani ya watu tokeni, katika jina la Bwana Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Navunja mizigo yote, navunja misingi yote ya shetani, mizizini, tumboni, uvimbe wa uongo toka, ishara za uongo za mashetani na zilani zivunjike kila mahala katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu, katika jina la Bwana Yesu, katika jina la Bwana Yesu. Toka, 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 toka demon kwa jina la Yesu, toka. Hurabasantarabasia. Shaparamasi. Pepo za uziwi, pepo za ububu, pepo za uziwi, ewe pepo kisiwi uliyefunga masikio, uliyefunga ulimi, toka! Masikio yawe huru, ulimi uwe huru katika jina la Bwana Yesu. Navunja uziwi kwa jina la Bwana Yesu, vunja ububu kwa jina la Bwana Yesu. Fumasika katika jina, katika jina la Bwana, katika jina la Bwana Yesu. Mashetani ambao mumetenga wandugu wasiwe na undugu, wasiwe na umoja, tokeni kwa jina la Bwana Yesu, tokeni kwa jina la Bwana. Hameni kwa jina la Bwana Yesu. Usiku saa hii, magonjwa ya damu kumwagika, nafunga hizo damu kwa jina la Bwana Yesu. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Wewe ulisema utaweka huru. Bwana, weka huru umati huu. Bwana, weka huru umati huu. Bwana, weka huru umati huu. Maana ni wewe wekaye huru Bwana. Uondoe utumwa wa kila aina Bwana Yesu, kwa ndugu na kwa dada Bwana, kwa vijana, kwa wasichana Bwana Yesu. Vunja viambaza vyote Bwana vya utumwa, vunja viambaza vya utumwa na vivunjike katika jina la Yesu. Viambaza vya utumwa wa kila aina vunjike usiku wa leo. Kila kiambaza kivunjike, kila ukuta uvunjike, uhusiano uumbike, uhusiano uumbike, ujirani mwema uumbike katika jina la Yesu, katika jina la Bwana Yesu. Oh, haleluya, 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 haleluya. Asante Bwana Yesu. Ndugu Rimba,
Brother Rimba,
Ndugu Rimba,
Brother Rimba.
Haleluya,
Hallelujah.
Kunachipuka kitu, kunachipuka kitu, kunachipuka kitu, kunachipuka kitu.
Aokoaye ni nani? Ni Yesu, oh, ni Yesu, ni Yesu. Aliyeponya ni nani? Haleluya, Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Aliyeponya ni nani? Haleluya, Yesu, ni Yesu. Oh, aliyeponya ni nani? Haleluya. Aokoaye ni nani?
Aliyetufungua ni nani? Haleluya, haleluya. Aliyetupa amani ni nani? Siku ya leo aliyetupa ushindi ni nani? Haleluya, asante Mungu. Aliyetupa baraka ni nani? Aliyetupa amani ni nani? Haleluya. Aliyesamehe ni nani? Bwana wangu, asante. Aliyesamehe ni nani? Damu ya Yesu. Haleluya. Mwenye wokovu ni nani? Asante Yesu, asante Yesu. Mwenye baraka ni nani? Mwenye amani ni nani? Haleluya. Mwenye baraka ni nani? Mwenye ushindi ni nani? Haleluya. Asante.
Najua sababu yake.
Do you know why?
Nilimwona mhubiri mmoja Alan,
I saw one preacher, Ireland,
mikutano kama hii
in a crusade like this one.
huwa kuna wandugu special
They are special brothers
wanahusika na kazi hii.
who are concerned with the work of God.
Maana mtu anaweza anguka hapa,
One can fall down here,
simiti kama hii pasuka kichwa.
such cement, and be bust his head.
Kwa hivyo kila wakati katika mkutano mwe tayari
So all the time during the crusade like this, you must be ready
kuzuia watu, sababu mtu huwa si nguvu yake.
to hold people, because that is not anybody's power.
Mashetani wamekaa kwa mtu huyu miaka mingi,
The devil stayed with this man for so long.
na wengi wao ni Wakristo.
And many of them are Christians
Kuishi kanisani vuguvugu,
living in the church lukewarm.
kuishi kanisani hata mkutano kama huu wewe huhusiki, huhusiki ni hatari, maana hizi pepo zote zinaweza kuja kwako.
Living in the church, you are not even concerned. It's so, so dangerous. Well, all these devils can come to you.
Lazima muwe mnahusika na hii kazi, si kazi ya kuchekelea,
You must be concerned with this work. It's not a work to laugh about with.
ni muwe tayari.
You must be prepared.
Mama kama wewe ni Mkristo wa zamani sana,
Such a lady like that one is a very old Christian.
lakini ni huu ujumbe, mtu pengine anaishi na mumewe na hana amani, unaishi na mkeo na huna amani, unaishi na kanisa na huna amani.
But this message, one is living with her husband without peace. You're living with your wife without peace. You're living in the church and have no peace with it.
Si wewe una madimoni, maana pepo ndiye mwenye vita na kweli.
It's not you, you have demons. So that devil is the one who is at war with the truth.
Mtu yote mwenye vita na kweli huwa si wewe, una mashetani ndani yako.
Anyone who is at war with the truth, it's not you. You have devils inside you.
Maana shetani siku zote ni mpinzani wa Mungu, na mtu akiwa na shetani utamwona anateta na hii kweli.
The devil always is an opposer of God. And one who was a devil, you'll find him fighting against the truth.
Sasa akisha kuruhusu kukubali Mungu, ndio unaona sasa wanalazimika huyu mtu wamvunje,
And when he accepts God, you see now, they are forcing this man to break him off.
wamvunje.
To break him off.
Ndio unaona miereka namna hii.
I'll see this wrestling and falling down.
Kwa hivyo ni hatari kukaa kanisani
So very dangerous in the church, and you are opposing.
na umupinzani, au nyumbani kwako mpinzani.
Or maybe at your home you're opposing.
Ndio chuo chasema tafuteni mwe na amani na watu, ndipo mtakuwa na mna amani ya kimungu kinaambatana na nyinyi kila wakati.
So the book says, look very dangerous to have peace with people. Then you have peace and godliness comes and stay with you all the time.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema.
Mbele yenu.
Ndiyo dawa nzuri ya majibu yako, moyo changamka kwenye utakatifu. Ndiyo dawa nzuri ya kumwona